Ndugu wananchi, mikataba iliyosainiwa leo hapa ni sehemu ya miradi inayotekelezwa kupitia mradi wa TACTIC. Tayari katika mradi wa TACTIC, fedha za mradi ile awamu kundi la kwanza, ambayo pia manispaa ya Tabora ipo kwenye kundi la kwanza, kundi la kwanza ambalo lina miji 12 ikiwemo manispaa yetu ya Tabora, tayari fedha zimeanza kutumika kwa mikataba ya awamu ya kwanza ambayo ilisainiwa kwa pamoja tarehe 23 Septemba 2023 na utekelezaji wa mikataba hiyo kuanza mwezi Novemba 2023 kwa mkataba wa kipindi cha miezi 15. Mkataba kwa upande wa manispaa yetu ya Tabora ulihusisha ujenzi wa kilomita 10.7 za barabara za mjini kati kwa kiwango cha lami ikijumuisha mitaro ya pembeni, yani side drains. Ndio haya niliyokuwa nazungumza kwamba kilio chenu ndugu zangu wa Tabora, Mheshimiwa Rais anakisikia, anafahamu changamoto za miundombinu mlizokuwa nazo katika manispaa ya Tabora, na ndio maana anaongeza bajeti ya TARURA, lakini analeta miradi kama hii ya TACTIC ambayo inaenda kugusa na kuleta suluhu katika miundombinu ya barabara katika manispaa ya Tabora. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Kwa hiyo katika awamu ya kwanza ya mradi huu wa TACTIC kwa manispaa yetu hii ya Tabora, ile package ya kwanza ambayo ilihusisha ujenzi wa kilomita 10.7 za barabara, lakini mitaro hii ya pembeni, side drains, lakini njia za watembea kwa miguu, lakini kufunga pia taa za barabarani zenye kutumia mfumo wa umeme jua, yani solar street lights, zote zimegharimu jumla ya shilingi bilioni 16.5. Ndugu wananchi, awamu ya pili sasa, package 2 ya mradi kwa miji 12 ya kundi la kwanza ambayo na sisi manispaa ya Tabora tumo sasa kwenye kundi hili. Sasa awamu ya pili ya utekelezaji wa mradi itahusisha ujenzi wa vituo vikuu vya mabasi, vituo vya daladala, masoko na bustani za mapumziko ambapo mikataba yake inaendelea kusainiwa. Na sisi sasa katika manispaa ya Tabora mikataba hiyo imesainiwa leo na inahusisha ujenzi wa kituo kikuu cha mabasi eneo la Inala pamoja na uboreshaji wa soko kuu la mjini kati katika manispaa ya Tabora ambapo mkataba wake utagharimu shilingi bilioni 19.95. Nataka niwaambie kwamba leo tumeshuhudia kabisa utiaji saini wa miradi ambayo itakuwa ina tija kubwa sana, utiaji saini wa mikataba kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ambayo itakuwa ina tija kubwa sana kwetu sisi watu wa Tabora. Na nataka niwaambie tija chache tu ya miradi hii ambayo tumeshuhudia inatiwa saini, mikataba yake imetiwa saini hapa mbele yetu. Nataka niwaambie katika ujenzi wa kituo kikuu cha mabasi Inala, baada ya ukamilishaji wa mradi huu, pale utakapokamilika, jengo letu hili la kituo cha mabasi pale Inala litaweza sasa, yani litakapokamilika hili jengo letu la kisasa kabisa, litaweza kuwa na vizimba kwa ajili ya wafanyabiashara mbalimbali, lakini ikiwemo kundi maalum kabisa hili la kina mama lishe ambao na wenyewe watapata sehemu ya kufanyia shughuli zao za ujasiriamali. Lakini katika kituo chetu hichi cha mabasi eneo la Inala tutakuwa sasa na uwezo wa kupokea mabasi 37. Hapo mwanzo uwezo ulikuwa ni mabasi 25, lakini madaladala tutatoka sasa uwezo wa daladala 20, lakini tutaenda katika daladala 35. Hapo mwanzo kulikuwa hamna sehemu kwa ajili ya kuweza kuwa na wafanyabiashara wa bajaji na pikipiki, lakini sasa kwa jengo la kisasa kabisa hili litakalojengwa hapo kutakuwa kuna maeneo maalum kabisa ya wafanyabiashara wa bajaji 28, lakini wafanyabiashara wetu hawa ambao wanaweka pikipiki zao 50. Nani kama Dr. Samia?
Kutakuwa na maegesho ya baiskeli, lakini kutakuwa kuna maegesho binafsi 142. Lakini tunafahamu kwamba kuna kituo pale cha polisi, lakini kipo katika eneo dogo, kitaenda kuboreshwa hichi kituo cha polisi. Na tija kubwa kabisa tutakayoipata kwenye mradi huu upo kwenye ukusanyaji wa mapato. Kwenye ukusanyaji wa mapato tutatoka kwenye mapato ya milioni 761.4, sasa tunaenda kwenye ukusanyaji wa mapato kwa mwaka bilioni 1. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan?
Gharama za mkataba ni bilioni 19.9, karibu bilioni 20 hivi. Muda wa utekelezaji ni miezi 12. Mkataba unasainiwa leo tarehe 5, unaanza utekelezaji tarehe 15 hadi tarehe 14 Disemba 2025. Naomba tuwapigie makofi mengi sana ya kutosha. Tuwaonyeshe Watanzania kwanza, tuonyeshe meza kuu, tuwaonyeshe meza kuu kwamba tumemaliza, limewezekana, deal done. Naomba tuwaonyeshe Watanzania kwamba hili nalo limeenda. Asante sana.
Kwa mkoa wa Tabora pekee, bajeti ya uboreshaji wa miundombinu ya barabara za TARURA yani imeongezeka kutoka shilingi bilioni 8.4 hadi kufikia shilingi bilioni 29.2 kwa mwaka. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 245.27. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Ndugu wananchi, tija ya ongezeko la bajeti kwa mkoa wa Tabora kwa kipindi cha miaka 3 ya serikali ya awamu ya sita ni kwamba imeenda kutekeleza mambo yafuatayo. Imeenda kuongeza mtandao wa barabara za lami kutoka kilomita 86.8 hadi sasa tuna jumla ya kilomita za lami 120.6. Lakini kufunga taa za barabarani 454. Lakini kuongeza mtandao wa barabara za changarawe kutoka kilomita mpaka sasa kufikia kilomita 1850. Lakini kujenga madaraja 20, kujenga makalvati 1115 na kufungua barabara mpya zenye urefu wa kilomita 580. Kwenye mpango wa bajeti ya TARURA mkoa wa Tabora kwa mwaka wa fedha 2024/2025, serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 27.12 ambayo itatekeleza mambo yafuatayo. Itajenga barabara kwa kiwango cha lami kilomita 2.77, lakini itajenga barabara kwa kiwango cha changarawe kilomita 640, lakini kufunga taa za barabarani 219 na kujenga makalvat mistari 657. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Ndugu wananchi, kwa wilaya yetu sasa ya Tabora, bajeti ya uboreshaji wa miundombinu ya barabara za TARURA imeongezeka kutoka bilioni 1.526 hadi kufikia bilioni 2.8. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 85. Lakini fedha hizo zimetumika katika kuongeza barabara za lami kutoka kilomita 43.08 hadi sasa tuna kilomita 56.14 za lami. Lakini kuongeza barabara zile za kiwango cha changarawe kutoka kilomita 52.7 mpaka sasa tuna kilomita 141.2. Lakini kufungua barabara mpya kilomita 12, kujenga madaraja makubwa ya teknolojia ya upinde wa mawe yapo manne haya, lakini kujenga makalvat 139 na vivuko 77, kujenga mifereji mita 11,623, Na kujenga madaraja madogo ya mawe. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Ndugu wananchi, katika mwaka wa fedha 2024/2025, mwaka huu wa fedha, serikali imetenga bajeti ya shilingi bilioni 2.8 kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu ya barabara za TARURA wilaya yetu hii ya Tabora. Na fedha hizo zimepangwa kutumika katika kujenga barabara za lami urefu wa kilomita 0.6, lakini kujenga barabara kwa kiwango cha changarawe kilomita 23.18, lakini kujenga madaraja madogo ya mawe 4, kujenga makalvati madogo mistari 41 na vivuko 69 na kujenga mifereji urefu wa mita 7450.